Meneja idara ya habari na mawasiliano wa Simba Sports Ahmed Ally, naye alikuwa ndo muongozaji au wa shughuli hii au MC, na amezungumza mengi kuelekea katika safari ya kupandisha jezi ya Simba Sports kuelekea juu, na hizi ndio zilikuwa mumo zake wakati anasherehesha safari hiyo kuelekea katika kilele cha mlima Kilimanjaro.
Katika safari yetu yote ya kutoka hapa Marangu mpaka kufika kileleni Uhuru, tunategemea kuwa na countdown, kuwa na updates kila kituo ambacho tunafika. Na tukifika juu ya kilele tunategemea kuwa mubashara kupitia platform za Simba kwa maana ya Simba App na YouTube channel ya Simba. Tukiwa huko juu tutawezeshwa ama tunawezeshwa na TTCL ambao wamefunga mtambo hadi kufika kule juu. Na mwakilishi amekuja hapa na tutakuwa naye safarini kuhakikisha kwamba hakuna kitu wana Simba wanakikosa. Yaani kila kituo inaonekana, na tukifika kule zoezi la uzinduzi linakuwa mubashara. TTCL hamna baya. Lakini mlima huu na wenyewe hakuna kitu kisichokuwa na mwenyewe duniani hapa, na mwenye mlima huu ni kaimu mkuu wa mlima Kilimanjaro, ndugu yetu Mdesa.
Simba.
Huyu bwana ndo anamiliki Kilimanjaro. Kwa hiyo anaweza akasema msiende. Tunageuza tunarudi. Yes, amekataa. Lakini hawezi kukataa kwa sababu ni mnyama mwenzetu. Hata mgeni rasmi naye ni mnyama mwenzetu. Sasa ndugu zanguni, mambo yasiwe mengi kwa sababu safari ndefu. Ni safari ya siku 4, siku 3 kwenda, siku 1 kurudi. Na safari yetu inabidi ianze, tayari Neli ameshatoa utaratibu. Lakini kwa nini Simba tumeamua kwenda kuzindua jezi juu ya mlima Kilimanjaro? Simba tumekuwa na maono ya kuisapoti serikali kwenye kutangaza na kukuza utalii wa ndani. Nyote mnafahamu kwa muda wa miaka 5 tumekuwa tukitumia jezi ya Visit Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Na jezi yetu ya msimu uliopita ilikuwa na alama ya mlima Kilimanjaro. Msimu ule sio huu ulioisha. Ni ishara ya kwamba Simba tuko bega kwa bega na serikali kwenye kupigania utalii wa Tanzania. Na safari hii tukasema watu wote duniani wanaofahamu mlima Kilimanjaro, lakini lazima tuongeze thamani. Lazima tuufanye mlima huu uweze kutambulika zaidi na kuzungumzwa zaidi. Sasa tunafanyaje? Haitoshi tu kuwa na Visit Tanzania, twende kwenye details, na tukaamua jezi yetu kuipeleka juu ya mlima Kilimanjaro. Zipo jezi nyingi zimeshawahi kufika juu ya mlima Kilimanjaro, ikiwemo jezi ya mnyama Simba Sports Club. Lakini kupelekwa mlimani ikiwa ni official, hii ni kwa mara ya kwanza duniani. Wale waliokuwa wakipeleka jezi walipeleka kwa utashi wao kama mashabiki wa timu zao, na hawakuwahi kuwa recognized na taasisi yoyote wala timu zao ambazo walipeleka jezi zao huko. Simba tumeamua kulifanya jambo hili kuwa ni jambo rasmi. Tuna baraka kutoka serikalini, ndio mwana ndugu yetu mkuu wa mkoa ambaye ni Abdallah Mwaipaya akimwakilisha yuko hapa. Maana yake ni kwamba Serikali kuu inatambua hili jambo na imebariki hili jambo na wamefurahia. Jambo hili lina baraka kutoka kwa viongozi wote wa Simba Sports Club. Mohamed Dewji akiwa rais wa heshima amejulishwa, amebariki, amefurahi. Bodi ya wakurugenzi ya Simba wamebariki jambo hili. Management tukiongozwa na CEO wamebariki jambo hili. Lakini kwa kipekee kabisa mashabiki na wanachama wa Simba wamebariki jezi yao ipelekwe juu ya mlima Kilimanjaro. Nyie ndio wenye hizi jezi, nyie ndio wamiliki wa hizi jezi. Mngekataa nyie, tusingezipeleka. Madhali mmekubali, basi jezi hii inakwenda kuzinduliwa juu ya mlima Kilimanjaro. Kwa hili sio jambo la mtu amejisikia kupanda na jezi yake. Hili ni jambo ambalo lina baraka katika nyanja zote, na ndio maana tuko hapa tunajipiga kifua mbele kusema kwamba sisi ndio wa kwanza, sio tu Tanzania, ni duniani, jezi kwenda kuzinduliwa juu ya kilele cha mlima husika. Na kama haitoshi, mlima Kilimanjaro ndio mlima mrefu zaidi barani Afrika, na Simba Sports Club ndiyo timu bora zaidi nchini Tanzania. Nani anabisha? Atakayebisha, sisi tunasema hivi, nafasi yetu ni ya 7 barani Afrika. We timu yako ya ngapi? Haipo. Kwa hiyo ndugu zanguni, hili ni tukio kubwa na kila mwana Simba anatakiwa kujivunia kwa sababu ni tukio la kihistoria. Dunia yote inajiuliza kuna nini leo mlima Kilimanjaro. Wakati wanajiuliza, wanaofahamu zaidi mlima Kilimanjaro, na hapo wanavutiwa kuja kufanya utalii. Maisha ya Watanzania yanaendelea kuneemeka kupitia utalii. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu wana Simba, hiyo ilikuwa ni dibaji tu, na sasa nimkaribishe mzabuni wa jezi Bwana Sunderland, na yeye atuambie kwa ufupi tu kuhusiana na jezi hii, na baada hapo ratiba iendelee. Na jezi ziko humu ndani au nifungue kidogo? Kama mmekataa nyie, basi tena hebu njoo hapa. Tusubiri.